لكن ما وجد من رسول الله فظاظة ولا غلظة ولا حدة ولا سبا ولا شتما ولا شيء أبدا، وجد منه قرآنا. فذهب عتبة وهو يقدم وهو قريب من قومه، قالوا والله لقد جاء عتبة بوجه غير الذي ذهب به. فقال والله يا أهل مكة إني لكم ناصح. هذا عتبة يقول لإخوانه وقومه وأصحابه رأيي ما أراه، وكان رجلا عاقلا، خلوا بين محمد وبين ما يريد صلى الله عليه وسلم، فإن نالت منه العرب خلوه يخرج يدعو هنا وهناك لدعوته، فإن قتلوه العرب، يعني لو العرب قتلوه فهذا ما تريدون، وإن ظهر على العرب يعني أصبح له دولة وملك وهكذا، فعزه عزكم ومجده مجدكم. فقالوا والله لقد سحرك يا أبا الوليد، لقد سحرك محمد بكلامه يا أبا الوليد. أيها الشباب، أيها الكرام، الناس لا ينظرون إلى كلام الداعية على المنبر، لا لا لا، إنما ينظرون أولا إلى أفعاله. كيف أنا أقول لكم مثلا، أقول لكم إياكم والكذب وأنتم تروني كذابا، لن تسمعوا لي. أقول لكم إياكم والغش وأنتم تروني في البيع والشراء أغشكم، كيف تسمعون لي؟ أصل الدين الأخلاق، أن يلتزم الداعية أولا بما يأمر الناس به وينهاهم عنه. ولا يا عم الشيخ أبو بكر، ها؟ لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم، شوف لما سئلت السيدة عائشة قالت كان قرآنا يمشي على الأرض، كان خلقه القرآن صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Sheikh anaendelea anasema, nakupeni kisa kimoja cha mfano wa tabia njema na matokeo ya tabia njema. Makuraishi katika mji wa Makka, baada ya kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake kwa muda mrefu, wakaamua kubadilisha mfumo sasa wa kumkera Mtume. Wakapanga mpango kwa namna nyingine kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia yake njema ndio ikawa imemnusuru. Alikuwepo mtu mmoja akiitwa Utba bin Amir, Utba bin Rabia.
ربيعة، نعم،
Na anasema huyu mtu alikuwa ni mwerevu sana. Baada ya kuona Makuraishi wanatafuta namna nyingine ya kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ile yale maudhi ya moja kwa moja, akasema niachieni mimi. Swala Muhammad, niachieni mimi. Mimi najua namna ya kuzungumza naye. Kutokana na uhodari wake, kipaji chake, akajua atamuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Na kweli akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza naye kwa lugha ambayo kweli kama vile ya kumdhalilisha fulani. Alimsifia kwa sifa ambazo ni za kumdhalilisha. Akamwambia, Muhammad, sikiliza. Hakuna Mwarabu yoyote yule aliyosema unachosema wewe. Wewe umekuja umetukana dini yetu, umetutukania miungu yetu, umetugombanisha. Kusema umegombanisha maana baadhi yao hasa sasa vijana na wale hali ya chini walisilimu, waliingia katika Uislamu. Ikawa ni ugomvi mkubwa katika familia zao. Kwa hiyo akasema umetufarakanisha, umetugombanisha familia, umetukana miungu yetu, umetukana dini yetu. Hakuna Mwarabu hata mmoja akasema maneno unayosema wewe. Sasa sikiliza bwana. Jamaa anatumia akili, sikiliza. Kama unataka mali, tutakukusanyia mali mpaka utakuwa tajiri kuliko sisi wote. Kama hilo ndio hitaji lako. Lakini kama unataka nafasi ya uongozi, uwe kiongozi, tutakufanya uwe kiongozi juu yetu. Maana itakuwa kauli yako ndio inayosikilizwa. Utakuwa kiongozi wa juu kabisa. Na kama shida yako ni wanawake, basi tutakukusanyia wanawake waliokuwa bora kabisa miongoni mwetu, tutakuozesha 10. Na kama una matatizo katika kichwa chako ya kiafya, akili yako iko sawa, dishi limeyumba, basi tutakusanyia wataalamu wakutibie. Sasa anasema ukitazama haya maneno, hizi sifa sio sifa nzuri. Kusema Mtume ana haja ya kuwa na wanawake, ana haja ya kukusanya mali, ana haja ya kuwa kiongozi, au ana matatizo ya kiakili, dishi limeyumba. Sifa nzuri hizi? Mtu kuambia dishi limeyumba, kuambia kwamba wewe haya maneno yote unasema wewe unaonekana unataka wanawake tu, basi tutakukusanyia hata wanawake waliokuwa bora kabisa 10. Mali tutakusanyia, utakuwa tajiri kuliko sisi. Cheo tutakupa, utakuwa kiongozi juu yetu. Maneno ambayo kama angeambiwa mtu mwingine angekasirika. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alikasirika? Nasema hapa tabia. Tabia ndio inaweza kuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia ya masahaba ikawafanya watu wengi wakasilimu kutokana na tabia zao. Tabia ya Mtume imesilimisha watu wengi, lakini tabia walizokuwa nazo masahaba ikawa ni kivutio kwa watu wengi kusilimu.
Mtume kaambiwa kwa maneno ya kukera, maneno ya kuudhi, lakini majibu yake yalikuwa nini? Akamwambia jamaa alipomaliza akamuuliza, umemaliza ya Abal Walid? Na akasema katika lugha ya Kiarabu, ukitaka kumheshimu mtu usimuite kwa jina lake, muite kwa kunia yake. Kunia yake maana yake baba fulani, mama fulani. Akamuuliza, umemaliza ewe baba Walid? Maana kamheshimu. Kasema maneno ya kumkera, ya kumuudhi, lakini sikiliza jibu analorudisha. Anazungumza kwa lugha ambayo iko katika daraja ya mwisho kabisa heshima. Umemaliza ewe baba Walid? Maneno yake akasema ndio nimemaliza. Akamwambia sasa sikiliza kutoka kwangu. Maneno yako wewe wote umeyasema, mimi nimeyasikia, lakini sikiliza maneno yangu. Maneno Mtume alisema maneno gani? Alianza kumsomea tu sura Fussilat. Kwa hiyo majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Haleti majibu ya kwake mwenyewe. Anazungumza kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamuita kwa lugha, kwa jina zuri, kaongea naye kwa mfumo uliokuwa mzuri, lakini baada ya hapo anamwambia maneno ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, akamshika mdomo Mtume akasema ishia hapo hapo, maana anajua zile aya anazozisoma mwisho wake itakuwa nini. Kama Mtume akikasirika akiwaombea dua dhidi yao, maana itakuwa hivyo. Akamwambia ishia hapo hapo. Wakati anarudi kwa watu wake ambao wamemtuma, wanamsubiria, na wanajua kwamba huyu jamaa ana kipaji cha akili na anaweza kucheza na akili za watu. Kabla hajazungumza, walivyomuona tu kwa mbali, sura aliyokuwa anakuja nayo, akasema huyu bwana sura anayokuja nayo ni tofauti na alivyokuwa anakwenda. Alikwenda ana hamasa za kwenda kumkinaisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aachane na hiki anachokifanya cha kutufarakanisha, cha kutukana miungu wetu, kutukana dini yetu. Lakini sura tunayomuona anakuja nayo, hapana, sio sura ya kawaida. Amekwenda na kurudi akiwa ni mtu tofauti. Hebu tumsikilize anasemaje. Akamuuliza, ya Aba Walidi, kumetokea nini? Maana tunakuona umekuja na sura tofauti kabisa na ulivyotoka hapa. Akasema, jamani, yule mtu si wa kawaida. Yule mtu si wa kawaida. Pamoja na lugha niliyozungumza naye, mazungumzo niliyotumia lugha mbalimbali, lakini maneno yake yote niliyozungumza ni Qur'an, kwa maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo akasema huyo Muhammad amekwisha kukuroga kwa maneno yake. Na katika kuelezea akasema, jamani, huyo Muhammad nyinyi msema ni muongo, si muongo, msema mshairi, si mshairi, lakini muacheni aendelee na lile anayoendelea nalo. Mwacheni aendelee kutangaza hiyo dini yake. Kama atatangaza hiyo dini akamwambia Waarabu wengine wasiokuwa hapa Maka, kama watakasirika wakaamua kumuua, si ndio mnachokitaka? Mwacheni awatangazie Waarabu, kwa sababu anajua jinsi walivyo Waarabu, si katika masuala ya itikadi na nini, anawajua vizuri. Akasema mwacheni Muhammad aendelee kuwatangazia hiyo dini yake Waarabu wengine, wakiamua kumuua basi watakuwa wamekupunguzieni kazi nyinyi. Badili ya kumuua ambaye nyinyi ni kwenu ni mtoto wenu, atauawa na Waarabu wengine. Kwa hiyo atakuwa amefanya kazi ambayo ilibidi mfanye nyinyi. Hilo la kwanza. Lakini akifanikiwa, atakapoongea na Waarabu wa makabila mengine wakamkubali, wakampa nafasi kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utukufu unarudi kwenu nyinyi, ni mtoto wenu. Maana ni mtume ambaye ametoka katika kabila la Quraish. Kwa hiyo wakimuua wamekupunguzieni kazi, wakimkubali wakampandisha cheo, ni mtoto wenu, ni kabila la Quraish itakuwa limepanda daraja liko juu, na ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Kabila la Quraish ukitajua ni kabila ambalo lipo juu katika kijamii. Kwa hiyo bwana kama alivyosema ni mtu ambaye alikuwa ana akili sana na anaona mbali. Akasema muacheni Muhammad aendelee na kazi yake, kwa sababu hasemi maneno yake yeye, bali anasema maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu kama wakiwafikishia watu wengine wakiamua kumuua, watakuwa wamekupunguzieni kazi, lakini wakimkubali pia vile vile atakuwa amekupandisheni daraja nyinyi pia vile vile. Kwa hiyo muacheni aendelee na kazi yake. Ndio akasema hapana, bila shaka Muhammad amekuroga kwa maneno yake.
نعم أيها الأحباب الكرام، طبعا يعني وأخيرا الأخلاق باب عظيم وطريق كبير من طرق الجنة وأبواب الجنة. يعني سبحان الله، تخيل أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ليس شيئا أثقل في الميزان من تقوى الله وحسن الخلق. يعني سبحان الله، يعني كل من خفت موازينه بالحسنات بالأعمال الصالحة من العبادات عليه بحسن الخلق. ليس شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أكثر ما يدخل الناس الجنة إيش؟ أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أقربكم مني مجلسا وأحبكم إلي أحاسنكم أخلاقا. سبحان الله، تقوى الله أيها الكرام وحسن الخلق من يعني يكاد من أسرع الطرق لمرضاة الله وإلى جنة الرحمن. لذلك كان من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا معاذ بن جبل: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. التقوى معروفة. طب إذا اختلت التقوى وارتكب الإنسان سيئة، خلاص اتبعها بحسنات. اتق الله حيثما كنت، في مكان تعرف فيه وفي مكان لا يعرفك فيه أحد، فالله يعرفك في كل مكان. وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. تخيل النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال الله عز وجل في شأنه: وإنك لعلى خلق عظيم، كان يقول في دعائه: واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق، ليس للأخلاق لا، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. نسأل الله العلي العظيم أن يحسن أخلاقنا وأن يتقبل منا صالح أعمالنا. نعم يا سيدي.
Sheikh anamalizia kwa kusema tabia njema ni katika mlango mkubwa katika milango ya kuingilia peponi, lakini pia vile vile tabia njema ni katika njia bora kabisa ya kuingiza watu wengi peponi. Yaani ukiwa na tabia njema, yani tayari umefungua mlango mkubwa wewe kuingia peponi, lakini pia vile vile umechukua njia ambayo ilikuwa ni nyepesi kabisa ya kukufikisha peponi. Hii yote inaonyesha uzito wa tabia njema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna kitu kilichokuwa kizito katika mizani ya hesabu siku ya Kiyama kama vitu viwili, taqwallah wa husnul khuluq. Hivi ndio vitu vizito katika mizani siku ya Kiyama. Inawezekana ukawa na mapungufu katika baadhi ya ibadati, swala, zaka, saumu, hija, lakini kama una tabia njema inawezekana ikawa ndio nusra yako siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi iliyosema kwamba hakuna kitu ambacho ni kizito zaidi katika mizani siku ya Kiyama kama hivyo vitu viwili, mtu kuwa na uchamungu, lakini pia vile vile kuwa na tabia njema. Na akatusomea hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza juu ya mambo kadhaa, lakini mwisho akahitimisha kwa tabia njema, kwamba ikitokea kwa bahati mbaya umefanya jambo ambalo si zuri, basi fanya iliyokuwa zuri ili lile zuri lifute baya. Umefanya, umeteleza kwa bahati mbaya ukafanya jambo ambalo si zuri, basi fanya lililokuwa zuri ili zuri lifute lile baya. Lakini pia vile vile ishi na watu kwa tabia njema. Mwisho kabisa wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akisema ishi na watu kwa tabia njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam paliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo katika kilele cha tabia njema. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kilele cha tabia njema. Zipo hadithi nyingi, moja ameisoma, ametukumbusha tukio ambalo lilitokea kati yake na Utba, lakini yapo mengi ambayo yanaonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kilele cha tabia njema, na sisi tunapaswa kumuiga Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho kabisa akatuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ajalie tuwe miongoni mwa watu wenye tabia njema.
إن شاء الله نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله العلي العظيم أن يحسن أخلاقنا. اللهم حسن أخلاقنا وطيب قلوبنا وتقبل أعمالنا واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.